Hatimaye Harmonize amefuta yale maneno ambayo alikuwa ameweka katika biography yake ya Instagram ambayo ilikuwa ni husband and father, ama father and husband, akimaanisha kwamba ni mume wake Kajala, vile vile baba wa mwanaye Zuu, lakini pia baba wa kufikia wa Paula mtoto wa Kajala. Kafuta hiyo, na hii ni baada ya wawili hao kuachana wiki za hivi karibuni. Kama ambavyo unajua ni kwamba Kajala ishafuta hiyo kitambo tu, hiyo ya kujiita manager na vitu kama hivyo, lakini Harmonize alikuwa bado amebakiza yale maneno. Na kingine ambacho amekifanya sasa hivi, ukipitia peji yake ya Instagram, amefuta picha zote ambazo zilikuwa zinaonyesha akiwa pamoja na Kajala, zote hazipo, alizibakiza hizi vile vile. Kwa hiyo hiki ni kitendo ambacho amekifanya, nadhani itakuwa ni Jumanne hii kafanya hivyo. Alisubiria subiria kidogo, then kaondoa kila kitu sasa hivi. Kajala yeye alifanya hivyo mapema tu baada ya kuwa ameachana, lakini Harmonize alikuwa anasubiria subiria kidogo. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kwamba kilichotokea ni kikubwa na hakuna dalili tena za wawili hawa kurudiana. Hiyo ilifanyika pia hata kipindi kile, lakini kwa sasa ninavyoona sidhani kama kutakuwa kuna third chance tena katika mahusiano yao. Lakini ndio hivyo, kila mmoja anaonekana yuko anaendelea na mishe zake kama kawaida. Harmonize yuko busy sana na shows, akijiandaa na show yake kubwa kabisa Harmonize ya tarehe 25 siku ya Christmas, lakini pia Kajala naye yuko busy na shughuli zake za hapa na pale. So everyone is happy, or everyone seems to be happy, au sio? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.